Je, unahisi umekwama na hujui pa kupata wateja wapya? Umeanza biashara chako kwa udogo ama kwa ukubwa, lakini kwenye scale bado ni ndogo na wateja hawaji. Umebakiza kale kale ka cycle kadogo uliko nako. Nisikilize kwa makini. Watu wengi huwa tunaanza biashara kwa sababu tumeona ni opportunity na kiukweli tunataka kujikomboa kwenye swala letu la kiuchumi. Uchumi wetu ni mgumu. Sasa basi, especially kama wewe ni kijana au mtu mzima au mtu yeyote yule, tunapoanza kuchukua hatua zetu za maisha, kiukweli huwa tunapambania namna gani ya kuweza kusurvive. Then tukitoka kwenye kusurvive mode, ndivyo tunaweza kuanza kufika kwenye level za juu. Lakini kabla tujafika kwenye level za juu, tunaanza biashara hivyo kwa jinsi tulivyo. Sasa unapoanza biashara kwa jinsi ulivyo, kuna vitu vya kuzingatia ambavyo lazima uvifahamu kuhusu biashara. Usione biashara ambayo inakuwa successful ukafikiria tu inaenda tu inaenda. Hapana, wana utaratibu ambao wanaofuata. Kuna vitu ambavyo hawavifanyi kabisa kwenye biashara yao. Sasa ni nani atakaye kukupa majibu ya hayo maswali? Usijali. Nimekaa chini, nimeandaa kozi maalum ambayo itakusaidia wewe mwenye biashara yako ndogo kuweza kupata wateja 100 wa kwanza. Ndiyo, kwa uhakika, wala sio ubabaifu. Hii kozi utapata vitu viwili. Utapata kozi ya video ambayo nimeelezea vizuri, ni masaa 2.5 maalum ambayo nimeelezea kozi nzima kwa video, ambapo utapata assignment, utapata nini cha kufanya, utapata wajibu wako, utaelekezwa nini cha kufanya hatua kwa hatua. Vile vile utapata na kozi ambayo nimeiandaa vizuri, utajisomea mwenyewe vizuri. Yaani kozi nimeiandika kwanza, utapata ebook, lakini vile vile utapata video ya kozi nzima ambayo nimefundisha kwa kina. Ni kitu gani cha kufanya unapokuwa na biashara ndogo na iongeze wateja. Iko hivi, cash flow ndio inaweza kuifanya biashara kuendelea kusurvive. Kusipokuwa na mzunguko wa pesa kwenye biashara husika, biashara haiwezi kwenda. Sasa kama mzunguko wako ni mdogo kila siku kila siku kila siku, hauwezi kukua, inabidi uongeze mzunguko mkubwa. Na mzunguko wa pesa kuwa mkubwa kwenye biashara hautokei tu kwa sababu unafanya biashara. Lazima ujifunze nini cha kufanya na nini cha kutokufanya. Kozi yetu inaitwa Wateja 100 wa Kwanza, Mwongozo wa Mwanzo kwa Ukuaji. Kwa Kiingereza inaitwa First 100 Customers, A Startup Guide to Growth. Kitu unachotakiwa kufanya ni kukomenti hapo chini neno link, ama nitumie DM kwangu neno link, utapata linki maalum itakayoweza kupeleka moja kwa moja kwenye kozi hiyo na kuweza kuaccess kozi hiyo. Gharama ya kozi hii ni shilingi 99,000, lakini kwa sababu nimeileta public nitaileta kwa shilingi 49,000 ili kila mmoja aweze kupata access juu ya kozi hii.